Hapa tunamwona bwana mkubwa akiwa anabibika na kimwana bwana. Mara ghafla kwa nje tunamwona ex wake anaingia ndani. Mara ghafla tunamwona anavamia chumba cha bwana mkubwa bwana. He, ndio ikaa kama fumanizi vile. Unaingiaje chumbani kwangu bila taarifa yangu? Na unakujaje nyumbani kwangu bila taarifa? Na nilishakwambia nini? Ama kweli wewe ni mwanamume mpumbavu sana. Naomba utambue, hapa nimefuata matumizi ya mtoto tu na wala sio kingine. Alafu ni kwa nini unakuja na mwanamke chumbani kwako? Bwana mkubwa akamwangalia akamwambia, nipo na refresh mind, natuliza akili na mwili. Nilishakwambia ukiwa unahitaji kuongea na mimi, mcheki mfanyakazi wangu ofisini, na kila kitu atanieleza mimi, na mahitaji yote ya mtoto nitampatia mimi, utayakuta pale. Kwa kuwa huyu bidada ex wa mshikaji alikuwa na mambo mengi sana kichwani, alijikuta anazimia na kuanguka chini.
Na hapo ndipo siri kubwa inafunguka. Usiondoke, baki na mimi.
Pole sana binti, umekaa muda mrefu sana kwa kusubiria, nilikuwa na majukumu mengine. Mara ghafla bosi akaingia. Heshima yako bosi. Huyu ndio binti ndiye kwa nakwambia aliye apply maombi yake hapo nyuma, anaweza kujieleza pia. Mara bidada akatambulishwa pale. Dada, huyu ndio bosi mkubwa wa hii kampuni, unaweza kumuelezea shida zako zote akakuelewa. Ni kweli kama nilivyojieleza, ni kweli kama nilivyotambulishwa. Mimi kwa majina naitwa Aurelia, nimesomea mambo ya nahitaji kazi. Niliapply maombi yangu kama wiki 2 zimepita hivi, lakini sijapokea majibu yoyote. Bwana mkubwa alikuwa na dharau sana, akamwangalia bwana mkubwa akamchola pale, akaona kama anampotezea muda tu, akaamka na kuondoka. Lakini bidada akajililia sana, tafadhali nisikilize, nisikilize basi, nataka kujieleza zaidi, nisikilize. Lakini bwana mkubwa hakuelewa. Msaidie mwanangu, ni mambo mengi sana nimepitia katika maisha yangu, sielewi lile wala hili. Mungu nisaidie. Ndoa niliyokuwa naitegemea na yenyewe sio ndoa, imekuwa ni doa. Hakuna mwingine kimbilio zaidi ni wewe. Mara kwa mbali tunamwona yule bidada aliyekuwa ameenda kuomba kazi. Kiujumla wote walikuwa na simanzi sana. Kila mmoja alikuwa anabubujikwa na machozi katika paji lake la uso. Baada ya maombi, kila mmoja alikaa na kumuuliza mwenzake nini kinachomsibu. Ndipo bidada akamwambia, nina mwanangu, mwanangu anateseka sana, lakini cha ajabu nilipokwenda hospitalini niliambiwa kwamba yule sio mwanangu. Nazidi kuchanganyikiwa mimi, pia mume wangu aeleweki, nina miaka 10 tumetengana naye. Lakini bidada hakuwa na cha kusema, aliamua ampatie tishu ili amfute machozi bwana. Lakini bidada akabaki kuchanganyikiwa, unasemaje wewe? Unasema ni mwanao, mara dokta anasema kwamba sio mwanao, mbona unanichanganya? Naomba unisaidie, naomba unisaidie. Mara ghafla huyu dada alianguka chini na kuzimia. Kwa haraka haraka ndipo Laurien akamchukua yule bidada bwana akampeleka hospitalini. Hapa tunamwona bwana mkubwa akiwa amekaa na mke wake, yani ex wake. Alimtazama, alimuonea huruma sana. Baada ya muda akawa amekwenda kumuona mtabibu, ndipo akamkuta yule dada aliyekwenda kumwomba kazi ofisini kwake. Si ndipo dokta akaamua kumtambulisha huyu bidada, huyu ndiye mume wake, ni bosi mkubwa sana hapa mjini. Pale mara ghafla bwana mkubwa akasimama na kujitambulisha tena upya, naitwa Reginald, mimi ndiye mume wake, ex wake na yule dada. Bwana mkubwa akampatia mkono kwa ishara kumsalimia, lakini bidada akabaki kushangaa tu. Alijiuliza sana moyoni mwake, huyu mkaka na roho gani? Ofisini ya kunisikiliza, aliniona kama takataka. Leo kwa mke wake pia ni mtu aina gani huyu? Alibaki kutazama mkono tu bila majibu yoyote. Ndipo dokta akamwambia, wewe msalimie huyo, ni bosi mkubwa sana hapa mjini. Baada ya bwana mkubwa kuona apewi mkono, akaga na kuondoka. Ndipo bidada akamwambia, samani, tunaweza kuondoka pamoja? Bidada akamwambiwa, ndiyo, tunaweza kuondoka pamoja, lakini unaweza kunisubiria pale nje niongee na dokta mara moja. Ndipo bidada akaamua kuondoka zake kwenda kumsubiria bwana mkubwa. Kwa upande wa pili, baada ya kutoka hospitalini, anapewa manunguniko kama yote. Ni miaka 10 sasa, sioni maandalizi ya ndoa. Wewe unafurahije? Unaishije katika moyo wako wewe? Unanifikiriaje kwanza? Nahitaji ndoa, nahitaji tufunge ndoa. Kumbe huyu dada bwana, lengo lake kubwa tu ni kufosi ili ndoa ifungwe. Au kwa kuwa umezaa na Benita, au kwa kuwa Benita ana mtoto wako, hutaki kunisikiliza kabisa, au unaona kawaida kabisa. Mimi siwezi haya maisha, nahitaji tufunge ndoa. Bwana mkubwa akaona kama kero tu, anapigiwa kelele masikioni, akaamua kuondoka. Huku pia mtaani tunamwona dada huyu Laurian akiwa na mabegi yake hana pa kwenda. Alipiga simu kwa ndugu yake, tafadhali naomba unisaidie pesa kidogo, nitakurudishia nikishapata kazi. Majibu yaliyotoka kule aliambiwa, unaweza ukatafuta mwanaume mwenye pesa zake ukawa naye tu kwa muda ukapata pesa, maisha yako yakaendelea kama kawaida. Kwa nini usumbuke? Kwa nini usumbuke na makaratasi mkononi wewe? Duka unalo, changamka, hiyo ni mjini wewe.
Yaani kwa mawazo yake huyu mama bwana alivyomshauri huyu dada ajiuze. Mara ghafla ujumbe ukaingia, nitumie location uliopo. Hatujui ni bwana mkubwa au ni nani. Upande wa pili tunaona bwana mkubwa akiwa amekaa amechoka sana. Huyu bidada akamwamkia, bwana, wewe uliondoka bila kuniambia unaenda wapi? Unaweza kuniambia unatoka wapi sasa hivi? Upande mwingine tunamwona huyu dada Laurian akiwa anapiga magoti kuomba. Mara ghafla Mother House wa muda akaingia, bwana, wewe ni nani? Umefuata nini chumbani kwangu? Umefuata nini nyumbani kwangu? Bidada akamtazama tu, hana majibu ya kuongea. Kisha alisimama. Usinitazame wewe kinyago, hii ni nyumba yangu. Umefuata nini? Benita ana mtoto wake lakini aishi hapa ndani ya miaka 10. Wewe ni nani? Ndipo Laurian akamwangalia, usinipotezee muda, sina muda wa kuongea na kinyago kama wewe. Akaondoka na kumwacha chumbani. Alipiga piga kelele pale. Baada ya malumbano ya huyu dada pamoja na kishtobe wa huyu mwamba, ndipo bidada akawa ni mfariji mkubwa sana wa bwana mkubwa. Usijali, tutampata tu. Kumbe mtoto wa mwamba bwana akawa ametoroka shuleni, ameelekea msituni, yani ameelekea pasipo kujulikana. Sasa hapa wakawa wanamtafuta. Ikabidi mdada aingie kwenye maombi bwana, kumwomba Mungu ili awatie wepesi. Baada ya maombi, mara simu ikaita, akaambiwa kwamba mtoto amesharudi nyumbani. Kama maajabu. Bwana mkubwa akamwangalia bidada, huyu mdada ana imani gani? Ndipo bidada akamshukuru Mungu wake bwana, asante Mungu. Kizaazaa kilikuwa hapa kati ya huyu mtoto pamoja na baba yake. Mzee alimfokea kweli mtoto bila kujali. Ndipo Mr. kaondoka, mtoto akabaki na huyu dada. Kisha akamwambia, hapana, sijafanya hivi makusudi, namhitaji mama. Usijali, mama yako bado anaishi, yupo katika matibabu. Mimi naomba uwe na amani, eh? Kila kitu kitakuwa sawa. Wakaamka pale wakaelekea chumbani, lakini mwamba akabaki anawaangalia tu. Hapa mwamba pamoja na kishtobe wake akawa anampatia habari za mgonjwa bwana, kwamba hivi unajua kwamba yule ex wangu muda wote anaweza akakata kamba. Kishtobe akafurahi akaguna, unasema? Pale pale huyu dada akaonyesha mapenzi ya dhati sana, kisha akamwambia, sasa inabidi tufunge ndoa mapema ili mtoto awe katika malezi bora. Sasa wakati huo akajali sana kuhusu mtoto, kumbe ni shetani wa kutupa huyu dada. Mimi nahisi tusipoteze muda, tufanye hili jambo kwa wakati, tena kwa haraka sana. Laurian ikabidi amfuate bwana mkubwa bwana, akamwambia kuwa makini sana, kumbuka na mtoto huyu ni mwanao, anahitaji uangalizi wa hali ya juu sana. Naomba nikuulize, una mpango gani na Benita? Bwana mkubwa akamwambia sina mpango wa kuoa, sina mpango wowote ule. Ina maana kwamba hauna mpango na kuoa, hauna mahusiano ina maana? Ikabidi bidada awe mpole kidogo, akamwambia mwanao anahitaji uangalizi wa hali ya juu sana, bado ni mdogo, anahitaji uangalifu, anahitaji upendo, anahitaji kujaliwa yule. Naomba uliangalie hili, huyu ni mwanao. Usiku ulipofika bwana mkubwa akawa ana amani kabisa, akawa amekaa na mawazo sana kutokana na maneno aliyoambiwa na yule dada. Ndipo huyu malaya wake akamwambia, baby, uko sawa? Mbona unaonekana kama una mawazo vile? Najihisi uchovu, alafu najihisi mawazo mengi sana, nawaza kuhusu ndoa yetu. Unajua nimekumisi sana, nimemisi penzi lako kinoma noma. Bidada akashtuka, umenimisi kweli? Akawa kama ndo amekurupushwa usingizini yani. Dada akawa na furaha pale, akajua kweli amemisiwa bwana. Kumbe bwana mkubwa ana mawazo mengi sana aliyoambiwa na yule dada kuhusu mwanae. Huku Laurian akiwa amepiga goti kwa Mungu wake bwana, anaomba maombi mazito sana kuhusu bwana mkubwa pamoja na yule mgonjwa aliyeko hospitalini, yani ex wa bwana mkubwa. Akaomba, naomba Mungu asaidie, msaidie bwana mkubwa aweze kumjali mwanae, aweze kumwangalia mke wake, awe na upendo katika familia. Weka amani na upendo katika nyumba hii, Mungu itawale. Asubuhi bwana, kumbe huyu bidada malaya akawa ametoa vifaa na mibegi yote akawa ametoa nje kwa ajili ya kumfukuza huyu Laurian. Akamwambia, leo unaondoka katika nyumba yangu, hii ni nyumba yangu, unaondoka leo, ndio mwisho wa kukaa katika nyumba hii. Laurian akamwambia, wewe ni nani? Wewe ni nani unanifukuza katika nyumba hii? Unajiita nani? Unajiita nani? Wewe una mtoto? Una mtoto na huyu bosi? Akaambiwa maneno makali sana ambayo yalimkera na kumfanya kumpigia bwana mkubwa wa simu kwamba arejee nyumbani. Huku bidada akawa anampoza mtoto, usijali, mama yuko salama, atapona, atarejea nyumbani kama kawaida. Nimeshachoka na mambo yako kila siku, unajua kabisa nipo kwenye kazi, unanipigia simu, nini shida? Umeona la eh? Umeona la mimi ninavyotukana na huyu mgeni wako mpumbavu? Alafu ninaomba unisikilize, nipo kwenye kazi zangu, sihitaji simu zako za, kuna muda wa kuongea, lakini sio muda wa kazi unanipigia simu zako ambazo sio za msingi. Kumbe raha yako huyu mgeni wako anipigie mimi kelele, anitukane, unafurahi tu. Bwana mkubwa akawaka sana, alikasirika ambavyo hata huyu dada hajawahi kumuona amekasirika vile. Ikabidi mdada ashuke. Basi nisamee, naona leo umenipandishia sana, unanikaripia, unanitukana. Yawezekana mimi sina haki kwenye hii nyumba kwa sababu sina mtoto na wewe.
Huku meza kubwa watu wakiwa wanajivinjari vitu vyao tu. Ndipo mtoto akamwambia, mimi sielewi kabisa, sielewi. Uelewe nini mwanangu? Yaani baba anipendi kabisa, yuko busy na mambo yake. Yaani yule baba yule, yule baba yule, kama mama yangu anaumwa hajali vile, hata mimi anaweza kaniuza kwa watu huko. Kwa mbali bwana mkubwa akasikia mazungumzo yale ya mtoto akilalamika kwamba hana imani naye kabisa baba yake. Ndipo bidada akampoza pale akamwambia, hapana, babako hawezi kufanya hivyo, babako anakupenda sana. Asubuhi yake bwana mkubwa akamvamia mdada. Habari za asubuhi bwana, niliona kwa macho yangu. Hivi ukinitazama mimi unamuona nani? Samani, ninawahi kwenye interview, naenda kutafuta kazi bwana. Bidada akibidi amwambie mshikaji kwamba anaenda kutafuta kazi kwa sababu yeye alimnyima kazi, kwa amwache aende akatafute kazi. Sawa, unavyonitazama mimi unamuona nani katika uso wangu? Unamtazama Innocent? Bidada akabaki anamwangalia huku anamtafakari sana. Okay, wewe nenda, ila nahitaji kuzungumza na wewe, kuna interview. Siku iliyofuata kweli asubuhi yake bidada akarejea, akamwambia, nimekuja, uliniambia una interview na mimi. Ndiyo, nahitaji msaada wako. Wow, msaada gani? Mimi naweza nikakusaidia nini? Nahitaji umrejeshe mwanangu arejee katika nafasi ya utoto ili aniite mimi baba yake, awe na mapenzi na mimi. Najua una kila sifa ya kukaa katika engo yako na kumrejesha mwanangu katika nafasi yake, akanipenda kama mwanzo, maana mwanangu hana imani na mimi tena. Tafadhali, nahitaji msaada wako mkubwa sana katika hili. Sawa, nipo tayari kukusaidia, lakini pia nahitaji msaada wako na mimi. Sawa, unaweza ukanieleza shilingi ngapi unahitaji nikulipe? Mdada akamwangalia sana mshikaji, kisha akamwambia, mimi sihitaji pesa, nahitaji tu kazi. Nahitaji unipatie kazi tu, kwa sababu nimesomea masuala ya ugavi na usafirishaji. Ninaweza nikaperform vizuri sana katika ofisi yako, hivyo nakuomba unirejeshe tena katika ofisi yako. Unaweza kunifanyia interview mara nyingine tena? Bwana mkubwa akashangaa sana, akamwangalia. Baada ya siku kusonga mbele, hapa kweli bwana tunamwona mtoto akiwa na furaha sana, wakiwa wanakula chakula cha pamoja kama familia. Bwana mkubwa alikuwa na furaha sana, hakutegemea kama maisha haya yangekuwa na furaha kiasi hiki. Raulian aliuangalia sana, alikuwa anapimishia macho ya wiziwizi tu baba na mtoto. Ukaribu kati ya mtoto na baba ukawa ni mzuri sana. Maisha ya furaha yakaendelea kama kawaida. Lakini kwa upande mwingine pia bwana mkubwa pamoja na huyu dada, ukaribu pia ukazidi kunoga sana. Je, nini kinatokea katika watu hawa wawili? Bila kupoteza muda, hospitalini mtoto akamleta. Binti akamtazama mama yake pale, kisha akamwambia baba yake, baba, mama amelala. Bwana mkubwa akamwambia, ndiyo, amelala kweli, hawezi kuamka, na hata ukimuita hawezi kusikia kwa sababu anaumwa, amelala, mwache apumzike. Lakini mtoto hakujali wala nini, aliendelea kumuita mama yake tu kwa upendo na upole kabisa. Mama amka, nimekuja kukuona. Amka mama. Mama, nilikuwa nafurahi sana kucheza na wewe kila siku. Leo umekuwaje mama, amka. Kwa huruma Laulian akawa analia, anadondosha machozi tu, mtoto wa kike. Anamtazama bidada, anamtazama bwana mkubwa pale, lakini hana cha kufanya. Baada ya mtoto kuona mama yake aitiki wala tikisiki, ndipo simanzi zikawajaa wote moyoni. Hali ilikuwa ni tete sana kwa mtoto, ndipo alirejea nyumbani usiku na kufika na kumlaza kwa pamoja. Hisia ni kitu kingine bwana, hisia za mapenzi zikawajaa wote mioyoni, walibaki kutazamana tu, Laulian pamoja na bosi wake. Ndipo Laulian akamwambia, unafikiria nini kuhusu hili? Chukua hatua, chukua hatua. Nashindwa cha kufanya, nakosa kabisa ujasiri, nini nifanye? Usiku huo ukawa ni usiku mkubwa sana, wote wakawa hawana usingizi, wakabaki kupiga stori za hapa na pale tu. Wakaanza kuulizana maswali ya uchokozi. Naomba uniambie, maana tangu umeishi kwangu hapa na kuona upo busy na kazi, hivi upo katika mahusiano kweli? Ndipo bidada akamwambia, hapana, ila nakuomba utambue kwamba wewe ni baba, mtoto anahitaji malezi ya watu wawili. Hakuna mapenzi bora kama ya baba na mama. Unapokuwa mbali na mwanao kuna vitu anakosa, hivyo kaa kwa umakini na ufikirie zaidi. Kumbuka wewe ndio kichwa cha familia katika nyumba hii. Bidada alimwambia maneno mazito sana bwana mkubwa, ambaye alimpatia kufikiria sana. Lakini pia tambua kwamba mke wako ameugua ugonjwa wa koma, hawezi kufanya kazi yoyote ile wala hawezi kuamka, muda wote ni kulala. Je, utaishi hivyo mpaka lini? Kutokana na maneno mazito sana bidada aliyomwambia, bwana mkubwa alibaki na mawazo sana. Hii ni siku nyingine tena, bwana mkubwa akawa amemuita huyu dada chumbani. Umeniita chumbani tena muda huu, nini unahitaji? Naomba uniache kwanza, siko sawa. Naomba uniambie na kuuliza tena, umeniita muda huu, masaa haya, nini unahitaji? Bwana mkubwa alibanwa kweli kweli, lakini hakuwa na cha kusema, ikabidi akae kwenye kitanda tu na kubaki kumwangalia bidada. Hebu nisikilize, naomba usiniigizie, usiniakitie kabisa hapa, niambie. Kutokana bwana mkubwa alibana sana, ikabidi amwambie bwana, ni kweli niko mpweke sana, lakini sielewi, nimekuwa na mawazo sana, inabidi uwe makini kuniangalia mimi.
Bwana mkubwa akaanza kujipigia pande bwana. Inabidi uniangalie kwa uangalifu mkubwa sana. Ninaweza kuwa na hatari kubwa sana mimi. Mimi ndio chanzo cha mke wangu yeye kuwa vile. Miaka 10 nimemtenga, nimemtelekeza, nimemnyanyasa hadi imefikia hatua amekuwa vile. Yule ni mke wangu, pia yule ni mwanangu. Bwana mkubwa alijieleza pale, akaeleza matatizo yake aliyomfanyia huyu bidada, kisha akamwambia anahitaji msaada wake. Laurian aliona kama ndoto baada ya kuambiwa na bwana mkubwa kwamba amemchagua awe mke wake. Alimwambia maneno matamu sana, umekuwa mwalimu kwangu, umenifundisha mengi katika familia. Hapana, kumbuka wamama tumeumbwa kuwa walezi wa familia pia. Bwana mkubwa ikabidi afunguke na kumwambia ninakupenda Aurelia, nitazame basi. Baada ya siku, bwana mkubwa pamoja na Aurelia pamoja na mwanaye walikwenda hospitalini kwenda kumwona ex wake. Mungu si asumani, leo bwana mwanamke akawa amepona, kwa kuwa alimchagua Aurelia kuwa kama mwangalizi wa familia yake, yani mwangalizi wa mtoto. Aliongea kwa uchungu sana na kumwambia, mimi nawashukuru sana kwa kuniombea, maombi yako Aurelia yamenisaidia sana, hatimaye mpaka leo nimekuwa mzima, namshukuru Mungu sana. Bwana, haya ni kama maajabu kweli bwana. Ex wa bwana mkubwa akaamua kuwabariki watu wawili hawa, yani wawe mke na mme, wote kwa pamoja walifurahi sana, walishikana mikono na kumwomba Mungu awabariki.
Niambie, umejifunza nini katika story hii? Unaweza ukatoa komenti zako hapo chini kisha ukalike na kushare. Usiache kusubscribe channel hii ili uweze kuwa mmoja katika familia hii. Usiondoke. Baki na
Movie recap tunakuleta story, dakika chache ujue yote story. Sine kwa sina kuna kupotea, kila movie hapa rahisi kuelewa.